Takumbuka kwamba tarehe 27 nilikuiteni hapa kwa ajili ya kuzungumzia kadhia iliyotupata ya kupotelewa na binti yangu akiwa pamoja na mmewe. Binti huyo ni Saida Hilali na bwana Abdalla Kitiku. Sasa ninapenda kuwajulisha kwamba siku ya tarehe 29, yani 28 jioni kuamkia 29, binti huyu Saida Hilali alionekana, na mazingira yake ya kuonekana yalikuwa kama ilivyofuata. Watu hawa waliokuwa wamemteka Saida walimchukua na kumwacha pale Sinza baada ya kumleta na kumfunga kitambaa huko alikokuwa, wakaja wakamwacha Sinza pale barabarani karibu ya kituo cha mafuta. Bi Saida baada ya hapo alikuwa ni mwenye kutaharuki na akafanya jitihada za kurudi nyumbani kwake. Basi mimi nilipata hizi habari na kumfuatilia, na siku ya pili yake alipatikana akiwa salama, na baada ya kuongea naye akaniambia yafuatayo, kwamba yeye alikuwa amewekwa mahala ambapo hapajui mpaka sasa, kwani muda wote alikuwa amefungwa kitambaa katika uso wake, na kwa kweli hakuna alichofanywa. Watu waliomteka hawa hawakumfanya lolote zaidi ya kumpa chakula. Siku hizo mbili alipata chakula na alipata chai tangu 27 hiyo na 28 hiyo. Baada ya kumpa hicho chakula tarehe 29 hiyo, swali aliulizwa ni moja tu, kwamba wewe huyu Hashim Rungwe unamfahamu vipi? Na yeye akaeleza kwamba huyu mimi ni mjomba wangu. Basi hakuna kingine walichomuuliza, na wakati wote wakimhoji alikuwa amefungwa uso wake. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla kwa kufanya juhudi za kuweza kupatikana huyu binti yangu. Lakini napenda kusema kwamba binti huyu amepatikana, isipokuwa mume wake anaitwa kwa jina moja, jina lake anaitwa Abdalla Kitiku, bado hajapatikana kuanzia hiyo juzi, na hata alipoachwa mkewe huyu mume wake hajapatikana. Kwa hiyo tunawaomba wananchi kwa ujumla na waandishi wa habari waendelee kufanya juhudi ili huyu mtu apatikane, tujue tu aliko, na kama ni vyombo vya dola vimemshikilia basi tujue yuko kituo gani, tukapate taarifa zake. Lakini hili linazidi kututia mashaka kwamba hawa sio kuwa wale watu ambao wasiojulikana, ambao haya maneno yamekishazungumzwa sana hapa nchini kwamba kuna watu wasiojulikana. Sasa mazingira haya yanazidi kututia mashaka. Na alipokwishapatikana huyu binti, tulikwenda Oysterbay polisi kutoa taarifa, kituo cha polisi, na tukaandikisha pale taarifa za kupatikana kwake. Lakini tunapenda kutoa masikitiko yetu kwamba kituo cha polisi wanasema wanaohisi kwamba sisi huyu mtoto atakuwa amejiteka mwenyewe, na hiyo la sisi tunatoa kwa wananchi waelewe jinsi tunavyofanyiwa, kwamba yule binti atakuwa amejiteka yeye mwenyewe.